Nimeona wengi wamekushambulia kweli kweli Bambo, kwamba Bambo umeamua kutafuta upepo kwa Diamond, sijui umeona si umepotea nini na nini. Nadhani hizi comment umeona Bambo, wengine wamecomment hata kwenye Instagram yako nimeona baada ya kuonekana ukiwa na Harmonize kwamba Bambo umeamua si utumie kiki kwa Diamond, si bila Diamond Bambo ulishapotea. Hii imekaaje na umeonaje hizi comment kama hizi?
Unajua, na bora mtu bora umalize vizuri kuliko kumaliza vibaya.
Du.
Anza vizuri kuliko kumaliza vibaya. Unaona? Ukimaliza vibaya unakuwa hata kwenye kumbukumbu zako kwa watu inakuwa na dis.
Kwenye kumbukumbu pale.
Inakuwa na dis.
Labda kwa nini Mtanga hajaongea?
Mtanga anaweza asiongee kwa sababu ya kitu maalum kwa upande wake. Kwa sababu yeye kama yeye Mtanga unavyoona mpaka sasa hivi.
Harmonize alikuja DM ama alikupigia simu moja kwa moja kwamba mzee wangu njoo Konde Village tuzungumze machache kidogo?
Na mimi bwana nilipigiwa simu na uongozi wake, ukaniambia bwana nakuhitaji, bwana mkubwa anakuhitaji.
Bwana mkubwa.
Na mimi kuona kwamba huyu ni msanii mkubwa, ngoja na mimi niitike wito niende.
Niliona pale meza imechafuka.
Balaa duniani.
Nikaona Bambo hapa kafika penyewe kabisa.
Kwa mfano kinyumbi bombi ugimbi pawaka ni huyu alipe mpaka ni mara ugimbi.
Zile mlimaliza pale mezani, maana meza ilijaa ile.
Zile ningemaliza pale nisingerudi. Zile ningemaliza pale nisingerudi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mzee wangu Bambo, shikamoo.
Marhaba, na mambo vipi?
Salama mzee wangu, kwema kabisa.
Kwema kama kawaida, tupo ndugu yangu.
Za miaka.
Fresh tu, tunashukuru Mungu.
Lakini unamuona jamaa kabisa anazidi kuwa handsome boy, pullet moja na mawani, glass ya bei kabisa, tai kubwa. Hebu tuambie, mbona unaendelea kuwa handsome boy wewe mzee, au umegoma kuzeeka? Hebu tuambie kwanza, umegoma kuzeeka kabisa?
Si unajua tena wakati mwingine, yani kwa sisi ambao tumekaa miaka mingi hapa Dar ndio zetu, yani mara nyingi sana unakuta kwamba tunajua kwenda na ule wakati. Tofauti na mtu katoka from nowhere Dundangulu huko. Anakuja na jump haraka sana. Umeona, anaweza hapa kavamia chumvi ya Chachandu akajump akapoteza mwelekeo. Sisi tuko kitambo hapa, tuko miaka hiyo, tumezaliwa hapa hapa. Kwa hiyo boni hii hii.
Wewe ni boni hii hii kumbe.
Nimezaliwa hapa hapa Ilala hapa Dar es Salaam hii.
Umezaliwa Ilala.
Mtaa Mtwara. Hospitali ile Muhimbili. Sana tu. Kwa hiyo unakuta kwamba hawezi akatoka mtu Bushi au Dundangulu akanizidi mimi kuvaa. Naweza nikavaa nguo ya kawaida lakini ukaitafuta wewe dukani usipate.
Unaona kabisa hii shati.
Huwezi kuipata ile.
Kwa hiyo dukani haipatikani.
Huwezi kuipata ile. Ina maandishi, ina mistari fulani kwa mbali kama inaitwa mwana waeleze.
Okay. Maana nini?
Yaani kwamba watu wanataka kujua hii mistari imetokeaje, imechorwa kwa juu au muunganiko wa tetroni. Hata ukigusa unaona iko pamoja square tu. Kwa hiyo ndio waambie mwana waeleze nini asili yake nguo.
Sawa sawa. Tumeona waigizaji wengi, wasanii wa Bongo Flava wanakuwa na ile kawaida ya fake life, lakini mzee wangu hauna tabia kabisa ya kudanganya maisha.
Kwanza inisaidie. Kwa sababu milima haikutani, binadamu anakutana. Siku utanikuta niko tofauti na vile nilivyokudanganya. Kwa natakiwa kwenda kuishi na maisha halisi. Ukiamua bwana, mimi kama maisha yako napanda daladala, sema mimi napanda daladala.
Lakini watu hawaongei hiyo.
Watu wanaogopa tu, hawawezi kuongea na wanajificha. Sasa mwisho wake unakuta hata maisha yake yanaweza kayumba kwa sababu ya kutokueleza ukweli.
Baba mimi naishi hivi.
Unaenda nyumbani mbali sawa, una buku 5, unataka kupanda pikipiki au nini. Wakati hela hiyo inabidi ufikie ukale. Panda daladala jero au 700. Zinabaki 4,000 na kitu. Sasa unapanda pale 4,000 na kitu, unaenda kumwomba jirani, sijala naomba tena 4,000. Si itakuwa kinondo wewe.
Nahitaji nikuulize kitu kimoja na kurudisha mwaka 2000 nadhani. Mlikuwa na chemistry sana wewe na Kingwendu kipindi kile kwenye Fukuto nadhani. Kama sikosei utanirekebisha. Kipindi kile ilikuwaje?
Nani aliyeweza kufahamu kipaji chako wewe na cha Kingwendu kwamba mkiwa pamoja mtaweza kuwa na chemistry nzuri, lakini mwisho wa siku mtapeperusha vizuri bendera ya Fukuto, na mwisho wa siku kweli ikabasti na kila mtu akawa amenufaika na kipaji cha mwenzake? Tuanzie hapo.
Na kikubwa ni kwamba mimi pia naweza nikagundua huyu msanii ana uwezo gani kwa kumuona tu, awe mwimbaji, awe mchezaji, awe mwanamuziki wa densi, awe mtu wa aina yoyote ile ambaye anadili na sanaa. Mimi yule tulivyoenda Mzange, mimi tumekutana Kingwendu, tumekutana naye kwenye interview ya Clouds aliandaa Marehemu Ruge pale Kilimanjaro Hoteli. Kipindi hiko niko Kaole, lakini aliitisha mchakato wa interview kwa ajili ya Clouds alitaka kufungua TV. Sio leo, miaka mingi lakini baadaye wakaja wakakaa kimya tena. Ndio pale nilipokuja kumuona Kingwendu pale, nikamshauri tu, nikamwelekeza kwangu, akawa anakuja. Maana kipindi hiko naye alikuwa hana hata simu. Nikamwelekeza kwangu, akaja pale nyumbani, tukawa tunafanya mazoezi, akitoka kwa Kikota pale anakuja hapa nyumbani kwangu pale ile Kigogo, tunafanya mazoezi, namuelekeza, nikamchukua pale nikampeleka Kaole.
Wewe ndio ulimpeleka Kingwendu Kaole.
Yeah, of course.
Okay, kwa ajili ya kwenda kunolewa zaidi kwenye sanaa.
Nilimpeleka kwa sababu mimi nishafanya naye mazoezi ya kutosha. Nishafanya naye mazoezi tu ya kutosha tukiwa mtaani around. Mtaani around nishafanya naye mazoezi ya kutosha. Na hata nilipomuingiza Kaole nilikuwa nishamtrain vya kutosha. Kwa sababu mimi ndo nilianza kuwepo pale, baadaye nikampeleka na yeye.
Sasa baada ya kufanya kazi na Kingwendu, mliweza kupata mafanikio gani ya pamoja? Lakini je, kuna watu waliowahitaji tofauti? Maana tuliona labda Senga alikuwa akienda kwenye show ni lazima aende na Pembe, maana yake show huwa inanoga zaidi. Je, kwa upande wenu ilikuwa iko vipi? Kwamba ni lazima uwe wewe peke yako au watu walikuwa wanahitaji zaidi muwe wawili ili muweze kufanya vizuri zaidi kwenye shows ambazo mnatoka na endorsement ambazo mlizokuwa mnazipata enzi hizo?
Uzuri ni kitu kimoja kwamba mimi naweza ni pamoja na tumekuwa na Kingwendu tukamechi, tukaja na Mtanga tukamechi, nimekuja na Mama Solomoni na Nikiwewe katika The Comedy Mama Solomoni nikamechi, nikaja kucheza Magumashi nikaimechi na wale watoto vile. Mimi unajua yeyote nitakayecheza naye nikaamua tucheze, lazima tumechi. Labda niachane na mtu nimecheza naye sini mbili tatu basi. Lakini mtu ambaye nimekaa naye tukacheza, lazima nimechi naye.
Kuna namna unavyokuwa unafanya kazi na mwigizaji fulani, labda unapokuwa unafanya kazi na Kingwendu, Mtanga, wale waigizaji wengine ambao mlikuwepo nao kwenye The Comedy, mwigizaji yupi ambao unamudu kwamba nikicheza na mtu fulani basi nakuwa comfortable kabisa na nitacheza vizuri?
Okay. Nafikiri kwamba bwana, mimi naweza kuambia yeyote anaweza kucheza na hata kama pale The Comedy nilicheza pia na huyo Mtanga tukamechi, nikacheza na Masai Mtata, Mama Solomoni ile tukamechi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yule ambaye nitakayekuwa nimeona tunaendana siwezi sikosi kumechi naye.
Okay. Sasa hivi tasnia ya comedy imekuwa na waigizaji wengi sana, wachekeshaji wengi, akina Clamvevo, akina Kicheche na waigizaji wengine ambao wameibuka. Hii inakupa picha gani namna comedy hapa ilipofika?
Mimi naona nashukuru kwamba ajira watu wanajiajiri na hii vitu kama vinaongeza kidogo watu kusogea pale, kwa sababu watu wanapata katika mambo zao hizo wanapata. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuongezeka kwa hii teknolojia kwamba imesaidia sana watu wengi tunaonekana kwa wakati mmoja, na sio kuonekana tu kama zamani hamna kitu kanchubana. Sasa hivi inakuwa full pomoni. Yeah.
Ni kweli kwamba nyinyi waigizaji wa kongwe mnakuwa kidogo kama mnawaonea wivu au waigizaji wachanga kwamba vijana mbona kama wanakuja wanapiga pesa nyingi sana kuliko sisi wa kongwe. Hii imekaaje na mnajisikiaje?
Mimi nafikiri kwamba hakuna. Mimi kama ningekuwa naona wivu ningekuwa nishaenda wapi Arabuni kuanza kubeba unga. Mimi nalizika na maisha yangu halali niliyokuwa nayo.
Maisha halali kabisa.
Halali kabisa, wala unishawishi wewe hata uwe na kiasi gani hapo. Nafsi yangu itajiuliza umepata vipi, kwa sababu huna kiwanda cha kutengeneza hela.
Umekuwa ni mwigizaji mkongwe ambao umefanikiwa sana. Mabasi na nini, tuliona mabasi kipindi fulani ana trend, bwana Bambo anamiliki mabasi ya mikoani. Hebu tupe siri hii.
Unajua maisha ni kupambana.
Maisha ni kupambana kabisa.
Leo unaweza ukaniambia Scandinavia imeenda wapi?
Scandinavia yale mabasi yale.
Unanielewa? Yale yalikuwa anaondoka yale, hata kama kuna mtu mmoja, muda ukifika anaondoka. Anatoka hapa anaenda Songea na mtu huyu.
Moja.
Ina maana ingekuwa nguvu ya mtu mmoja isingewezekana. Muli kuna watu wengi. Kwa hiyo kama hiyo Bambo basi hiyo unakuta njia ya Songea sijui wapi hiyo. Kuna watu wengi wako mole. Tunajiunganisha ili tupate kitu kimoja. Tutumie jina la fulani lakini wote tuchangie.
Kwenye mabasi yako kuna share.
Yeah. Share.
Okay.
Hata mengine pia nafikiri.
Okay. Una mabasi mangapi?
Mabasi kawaida kwa mfano kama yaliyopo sasa hivi kidogo yamepungua. Yalikuwa kama 18, sasa imebaki mabasi kama 9 au 10.
We. Bambo.
Yeah, of course.
Okay, yanapiga ruti za wapi na wapi?
Kuna naenda Tunduru, kuna naenda Songea, kuna wanaenda Njombe, kuna wanaenda sijui Mbarali, sehemu nyingi mbalimbali tofauti tofauti.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtonyo wako mkubwa kabisa kuupiga kwenye sanaa ilikuwa shilingi ngapi miaka hiyo?
Na mtonyo wangu mkubwa kabisa kuupiga katika miaka hiyo ambao nikachukua keshi nafikiri kwenye mwaka 2000 ilikuwa milioni 5.
Milioni 5 mwaka 2000. Nakumbuka kipindi hicho shilingi 5 ilikuwa inatumika.
Ndio.
Hapo ilikuwa ni mtonyo mrefu sana.
Yaani mrefu sana, unaweza ukakaa na watu ba ukakaa na wake za watu mpaka ukakimbizwa. Ukakimbizwa na ambulance.
Kipindi kile Diamond wakati anakuja kuomba nauli pale kwa Kanumba, ulikuwa unamuona ni kijana wa aina gani?
Unajua bwana, sisi binadamu tunatokea mbali sana. Tunatokea mbali sana, you never know. Na siri kubwa anayejua ni Mungu.
Mungu ndo anajua maisha ya mtu na siri kubwa.
Ni kweli. Kuna mwingine anaweza kukaa na mwanae bubu asimsaidie. Kuna mwingine anaweza kukaa na mtoto wake bubu pia, ukakuta mara kapata mfadhili kaondoka kaenda huko nje, kachukuliwa tu hivi kaenda. Kwa hiyo huwezi kujua, siri ya Mungu ni kubwa sana katika ya maisha. Kwa hiyo naye alikuwa kwenye struggle zake za kupambana. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kama nasema hii masuala nisiongezungumzie sana tena. Maana bora hata mimi mwenyewe niwe ni muungwana.
Nimeona wengi wamekushambulia kweli kweli Bambo, kwamba Bambo umeamua kutafuta upepo kwa Diamond, sijui umeona si umepotea nini na nini. Nadhani hizi comment umeona Bambo, wengine wamecomment hata kwenye Instagram yako nimeona baada ya kuonekana ukiwa na Harmonize kwamba Bambo umeamua si utumie kiki kwa Diamond, si bila Diamond Bambo ulishapotea. Hii imekaaje na umeonaje hizi comment kama hizi?
Unajua mimi kabla sijafikia hatua ya kuzungumza yale mambo, kulikuwa na vitu vingine kabisa vimejitokeza vinaruka. Kwa nafikiri uliona kama hivi mtandao umegomi, si nini, ni picha tu imekaa pale. Umeelewa? Na mimi issue ya huyu bwana anaozungumza wao nimesema siongei tena, lakini mimi ndio mwenye siri.
Wewe ndio mwenye siri nzito.
Mimi ndio mwenye siri.
Umejificha.
Mtu atakayehitaji anitafute mimi nimwambie siri ni nini. Lakini nishazungumza tatizo hili na hili na hili na hili. Kuto kusaminiana watu.
Labda kwa nini Mtanga hajaongea?
Mtanga anaweza asiongee kwa sababu ya kitu maalum kwa upande wake. Kwa sababu yeye kama yeye Mtanga anavyoona mpaka sasa hivi. Umenielewa? Bado nyinyi hamjamfuata.
Mtanga.
Umenielewa?
Naye ana dukuduku zake.
Sijajua. Siwezi nikamfundisha yeye. Lakini mimi nayaongea ni ambayo nimeyaona, siwezi kumzushia mtu.
Harmonize alikuja DM ama alikupigia simu moja kwa moja kwamba mzee wangu njoo Konde Village tuzungumze machache kidogo?
Na mimi bwana nilipigiwa simu na uongozi wake, ukaniambia bwana nakuhitaji, bwana mkubwa anakuhitaji.
Bwana mkubwa.
Na mimi kuona kwamba huyu ni msanii mkubwa, Ngoja na mimi niitike wito niende. Kwa hiyo nimeenda. Na kwa nimekutana na ndugu yangu, tumepiga tulichokiongea na tulikuwa tuna lengo la kuweka ile nani attention ya nani uzinduzi wake tarehe 25 Mlimani City. Basi tulipiga clip pale.
Niliona pale meza imechafuka.
Balaa duniani.
Nikaona Bambo hapa kafika penyewe kabisa.
Kwa mfano yake nyumbi bombi ugimbi pawaka ni wewe alipe mpaka ni mara ugimbi.
Zile mlimaliza pale mezani, maana meza ilijaa ile.
Zile ningemaliza pale nisingerudi. Yaani nakwambia kabisa. Nilipotea tu ghafla.
We.
Nilipotea tu pale, nilikimbia. Wewe fanya mchezo na Harmonize wewe.
Kuchafua meza vile sio mchezo.
Yaani nakwambia sio mchezo. Ile simeona tu katika shooting. Sisi tulianza.
We. Kwa hiyo kabla ya meza kuchafuka pale mlianza.
Tulianza pembeni, ana sehemu yake rasmi ya kukaa wageni kwanza.
We, wageni kaeni hapa.
Acha tu maisha yake. Anaishi kama wanani waimbaji wa Marekani.
Kwa maana tuseme sasa hivi Bambo official ni Team Konde Gang kwa Harmonize. Official kwa sasa.
Yeah, okay, nipo huko sasa hivi. Bila kupepesa.
Sawa. Umezungumza kwamba kwa sasa hivi mwanamuziki Harmonize anaishi kama wasanii wa Marekani.
Halo. Yaani kwanza hata body structure, physical appearance yake. Ni mtu bonge la mtu, ni mbavu kweli kweli, sio masiara. Usifikiri ule mwili ka edit.
We, ule mwili sio wa kuedit kama wanavyosema watu eh.
Yaani ule mwili ni mwili wake ule, hata akisema siku ndio amekutia mloba, hutoki mpaka mafuta ya nazi.
We, mpaka mafuta ya nazi.
Mimi nakwambia kabisa. Huwezi kuchomoka. Ni mbavu kweli kweli, alafu kaenda juu vizuri tu, yuko stable.
Ni mara yako ngapi kuonana na Harmonize?
Hai ni mara ya tatu.
Mara ya tatu. Mnaona kimya kimya huko mnajenga mambo yenu nini mna. Okay. Kwenye muziki wake unadhani hapa alipofika Harmonize, ulitegemea kumuona Harmonize anafika hapa mpaka kwenye hii ngoma ya Disconnect?
Ya, ni kweli. Yule kwanza yule nyimbo haishiwi.
Eh?
Yule. Yaani yule nyimbo haishiwi, anatunga muda wote. Mimi nishai kumuona anasinzia anatunga wimbo.
Eh?
Nishai kumuona analala lakini anatunga wimbo, sijui kauandikaje.
Ulishawahi kumuona anasinzia?
Anasinzia kabisa, anadonyoa kunde hivi. Anadonyoa kunde. Lakini katoa bonge la jimbo.
Okay. Sawa.
Usicheze na mtu kama huyo.
Okay. Unaiona wapi hii ngoma ya Disconnect Harmonize featuring Marioo?
Yaani ile ngoma sio mchezo. Yaani ile ngoma ni ngoma ya kuonesha watu wajiandae. Usio watunga tunga kimasiara. Ushindani bado upo mkubwa. Yaani ule wimbo ule watu wengi kama mtu mvivu mvivu ndio kichwa kitampasuka.
Kwani kuna watu wanatunga kimasiara nyimbo?
Mimi namsifu mtu ambaye anatunga mwenyewe nyimbo zake peke yake.
Kwa hiyo ulivyomuona Harmonize haandikiwi nyimbo, anatunga mwenyewe.
Hayo anatunga mwenyewe. Anatunga mwenyewe.
Okay. Miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, Harmonize unamweka nafasi ya ngapi?
Harmonize inaanza itakuwa nafasi ya kwanza.
Okay.
Namba moja.
Okay. Ni namba moja.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Nadhani tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno moja kwa Harmonize kuelekea uzinduzi wa albamu yake ya 5. Uzinduzi huo utafanyika pale Mlimani City jijini Dar es Salaam Tanzania siku ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024.
Jamani, Harmonize ana kitu, yuko vizuri, ana kitu kabisa. Haimbi akapela shida. Hajiandae mwaka kuandaa mashairi taabu duniani. Jamani, ana vitu vingi vya kufanya na ana nyimbo nyingi. Mtakaa kweli, mtapata vitu vipya kama kawaida, ikiwa na wiki moja disconnect. Kwa hiyo naombeni sana mkamsupport ndugu yetu tarehe 25 mwezi wa 5 mwezi huu. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa. Maumivu yakizidi mtandike makofi daktari.
Lakini mzee wetu sasa ikatokea imekuja bahasha hapa kufungua ina kama milioni 15. Lakini jina ambalo limeandikwa kwenye hiyo bahasha ni Diamond Platnumz, yuko pale na namba yake ameiweka pale. Utafanyaje hapo?
Kaka, yeye anasema na Yesu, usilitukane bure jina la Mungu wako. Sawa, nitaangalia upepo. Mimi nitaangalia upepo. Macho sinayo, mkono ninao, nafsi ninayo, feeling ninayo. Kwa hiyo kitachosema moyoni mwangu ndio hicho hicho. Kikiamua kukataa haya, kikiamua kutachi haya.
Unajua tena.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.